Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la My Valentine, kipenzi changu. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo Catherine mara baada ya baba yake kuamua kumfukuza kabisa mtaalamu wa kwetu Owen pale nyumbani, ajaribu kumtetea kwamba baba, useme hivyo, useme hivyo tafadhali, kaka Owen ni mwanao na si bado namtambua kama kaka yetu. Catherine alizungumza maneno hayo huku akiwa analia. Catherine, ukithubutu kuzungumza tena upumbavu wako nitakuonyesha sasa hivi. Naomba ukae kimya kama hujasikia chochote kile. Au na wewe ukitaka ondoka tu. Siwezi kabisa ukawa unatoa pumbavu na washenzi washenzi hapa. Catherine alitaka kuzungumza tena lakini Owen akamzuia kwamba asiendelee kuongea. Catherine akatulia kwa kuwa alikuwa anamuelewa sana Owen kuliko mtu yoyote yule. Owen hakuona sababu ya kuendelea kujieleza tena kwa wazazi wake juu ya mwanadada Lauren. Alishajua siku zote binadamu wanapenda kusikia kile wanachotaka ukisikia wao na sio kile ambacho wanachotaka kuambia. Alichokifanya ni kukubaliana na kile ambacho alichokuwa wanakitaka wao muda ule. Alitazama ndugu zake Catherine na Sharon na akamtizama kakake Robinson kisha akawatizama wazazi wake na kusema, wazazi wangu, nimekuwa na huzuni kubwa sana kutamka maneno haya lakini sina budi kuyatamka. Naomba niseme tu kwamba asanteni sana kwa kunizaa na kunilea mpaka nilipofikia. Nashukuru sana kwamba nimekuwa na hatimaye leo naondoka nyumbani kwenda kuanza rasmi maisha yangu binafsi. Naondoka muda binafsi bibi fikira kwamba nimefukuzwa, bali nabeba fikira za kwamba mmeniruhusu kwenda kutengeneza maisha yangu kwa kuwa umri pia unaniruhusu. Kila nitakapokuwa nasali basi nitaendelea kuombea dua kwa Mungu ili tu aendelee kuwatunza na kuwapa maisha marefu zaidi wazazi wangu. Haijalishi nini ambacho kimetokea, lakini mimi na mke wangu mtarajiwa Lauren bado tunawapenda, tunaendelea kuwapenda. Mama nadhani unajua ni jinsi gani mwanao ninavyokupenda mamangu. Huko ninakoenda pia nitaendelea kukumbuka sana mamangu na natamani japo kuweza kukuona, lakini ndio hivyo, haitawezekana. Catherine na Sharon nawapenda sana ndugu zangu. Naomba siku zote muishi kwenye ile formula ya forward. Brother Robinson nawapenda sana wewe na shemeji yangu Diana. Ishini mkimpendeza Mungu ili ndoa yenu iwe imara na bora siku zote. Kama familia naomba tu mnisamehe kwa kufanya machaguzi ambayo hamjayapenda. Lazima kuweza kuchagua kuishi na mwanamke ninayempenda mimi na sio ambaye mnamtaka nyie, kwa sababu tu wawaje sio nyie bali ni mimi. Naelewa mwanamke wangu hamumpendi, ila nina imani kwamba ipo siku tu mtampenda. Nitaendelea tu kusubiri kwa sababu muda ndo hakimu sahihi wa maisha yetu wanadamu. Wanazungumza maneno kwa hisia kali sana huku akitoka na machozi kwenye mboni zake. Kwa hakika maneno ya Owen yalikuwa ni mazito sana kwa kila mtu aliyekuwa mpata kuyasikia. Mr. James na Robinson ndio ambao hakudondosha machozi pale ndani. Catherine, Sharon, Diana, Lauren na hata mama Owen pia alijikuta anatoka na machozi mpaka kuumwa na tumbo la uzazi. Mlijua ni ukweli kabisa usiopinga kwamba alikuwa anapendwa sana na mwanae Owen pengine kuliko hata watoto wote pale ndani. Kama mnavyojua mapenzi ya mtoto wa kiume kwa mama yanavyokuaga. Baada ya kuzungumza maneno yale, Owen alitoa ufunguo wa gari kisha akawa ameweka mezani, akawasogelea wazazi wake pale kwenye sofa alipokuwa amekaa, kisha akachuchumaa na kuwashika miguu ikiwa ni ishara ya kuchukua baraka zao. Baada ya kufanya hivyo, alifuata begi lake la matairi akaanza kulikokota, kisha akamkamata Lauren mkono akaondoka zao. Watu wote walibaki wanawasindikiza kwa macho wapenda nao wenye Valentine Day yao wenyewe. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, sasa twende pamoja bumper to bumper kwenye sehemu hii hapa ya 6 kujua nini hasa kiliendelea. Mtunzi ni Harry de Souza, mwite Silent Killer. Kama unapokuwa unasubiri nyingine basi sikiliza kazi yake moja inaitwa Kama Nikifa, If I Die. Kuna Bora Ungesema, yani Bora Ungesema Brother. Ni simulizi moja kali sana. Bora Nife pia iko pale. Crazy for You, yani kichaa kwa ajili yako pia kaandika huyu mtaalamu. Anaandika visa vizuri sana. Simulizi za mapenzi na maisha, basi unakuwa unapata kuenjoy kweli kweli. Na YouTube channel Simulizi Mix unakuwa unapata simulizi hii hapa na nyingine nyingi tu zinapatikana huko. Simulizi Fuba, Simulizi Mix pia kuna simulizi zetu kule zinakuwepo. Kwa tuende pamoja ili kuweza kujua nini ambacho kinaendelea sasa hivi hapa katika sehemu hii hapa ya 6. WhatsApp ni 0677062012. Android application SMX hapo iko pale Play Store. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu ya 6. Hatimaye Owen alihama rasmi kwa wazazi na kwenda kuanza maisha yake na mwanamke ampendaye. Aliondoka yeye tu na nguo zake na hakuchukua kitu chochote kile kwa wazazi wake. Alinyang'anywa mpaka gari alilokuwa analitumia kuendea kazini na kwenye matembezi yake. Na kwa bahati mbaya alikuwa na kiasi kidogo sana cha pesa, kwani siku mbili zilizopita alimkopesha babake kiasi fulani cha pesa, ndo kile ambacho aliambiwa kwamba halipwi. Lengo la Mr. James lilikuwa ni kuona Owen anaenda kufeli kimaisha kule aendako ili ajutie kwa kitendo alichokifanya cha kuweza kuwapinga wao wazazi.
Wazazi tamani kuona siku moja Owen akiwa anarudi na kuomba msamaha baada ya maisha kumpiga vilivyo. Aliamini kabisa kwamba jambo hilo ni lazima lingetokea tu kwa kuwa Lauren asingeweza kumsaidia chochote kile Owen. Licha ya kwamba Owen alikuwa na kiasi kidogo cha pesa, lakini hakuwa na wasiwasi, kwani bado alikuwa na uhakika kila mwisho wa mwezi angeweza kupokea mshahara kule kazini. Baada ya Owen na Lauren kuondoka kule kwa wazazi, walienda moja kwa moja kwenye chumba alichokuwa anaishi Lauren. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Owen kuishi uswahilini kwenye nyumba zilizokuwa zimechokachoka kuanzia nje mpaka ndani. Chumba cha Lauren bado kilikuwa hakijatimia kabisa, kwani kulikuwa na vyombo vichache sana. Godoro lilitandikwa chini kwa kuwa hakukuwa na kitanda. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Owen kuishi maisha aliyokuwa anayaonaga kwenye televisheni na kuyasoma kwenye vitabu. Owen alishazoea kiyoyozi nyumbani kwao, lakini kwa mara ya kwanza alijikuta analala kwenye chumba chenye joto kali sana. Licha kwamba chumba kilikuwa kina umeme, lakini hakukuwa na feni ndani, hivyo ilikuwa ni vigumu sana kwa kuweza kuepuka joto. Lauren alishazoea vyema yale maisha, hivyo alijikuta tu anamhurumia Owen kwa taabu alizokuwa anazipata pale chumbani. Muda wote mtoto wa kike alikuwa anamuomba msamaha Owen kwa kuwa yeye ndo alikuwa ni chanzo cha mwanaume huyo kupitia yale mateso. Maimi, naomba tu nisamee mimi. Nisamee sana kwa kufanya wewe uje kuishi maisha haya. Najua haya sio maisha unayoyastahili kuyaishi baba. Mateso yote unayoyapitia hapa kwa sasa hivi ni kwa ajili yangu mimi. Nisamee mimi baba. Laura, naomba usisubutu tena kuzungumza maneno kama hayo. Naomba, naomba, naomba usidiriki kuzungumza tena hayo maneno. Nilipokuambia kwamba nakupenda na nipo tayari kuishi na wewe kwenye maisha yoyote yale, nilikuwa namaanisha hata polini naweza tu kuishi, mradi tu kwamba uwe pembeni yangu mimi. Haya maisha nimeyachagua mwenyewe nikiwa na akili zangu timamu kupitia upendo wangu kwako. Naomba usijipe mzigo wa lawama usiostahili kubeba. Mimi na wewe hakuna anayestahili kuweza kulaumiwa kwa kuwa njia tuliyoichagua ni sahihi kabisa. Ni sawa baba, lakini mwenzako najuta tu na kukuhurumia sana. Haya maisha hukuyazoea kabisa. Lauren, kumbuka kwamba haya ni maisha ambayo Mungu amewaumbia wanadamu na mimi pia ni miongoni mwa hao wanadamu. Kwa sasa hivi tunachotakiwa kuweza kufanya ni kukubali tu uhalisia wa maisha tulionayo, kisha tupange mikakati ya kuweza kuyaboresha. Haya ni maisha ya mpito tu Lauren. Tukipambana tutafika kule juu ambako walipokuwa wao. Kwanza kabisa tunatakiwa tuweze kuishi kwa imani moja ya upendo Lauren wangu. Kuanzia muda huu tunatakiwa kuweza kuishi kama mume na mke na tuanze kutengeneza maisha kwa pamoja. Mkakati wangu wa kwanza kwako ni kukutafutia chuo ili ukatimize ndoto zako za kuwa daktari. Utaanzia ngazi ya diploma kwa kutumia yale matokeo yako ya kidato cha 4. Baada ya hapo utaendelea na ngazi zinazofuata mpaka ufikie kule unakostahili kufika. Na imani na kichwa chako Lauren wangu. Najua kabisa kwamba huwezi kuchezea hii nafasi. Hii ndio njia pekee ya kutengeneza status kubwa kama wanaokudharau. Kesho nitakuachia simu yangu hapo, utaingia mtandaoni kutafuta chuo kizuri kinachotoa kozi za afya na ngazi ya diploma. Nikishapokea mshahara wangu mwisho wa mwezi nitakulipia ada ya chuo. Mimi asante sana kwa kukumbuka na kufufua ndoto zangu mimi. Na kuahidi tu mume wangu kwamba nitasoma kwa bidii mpaka kufikia malengo yangu. Hiyo nafasi kamwe sitakuja kuichezea baba. Hayo ilikuwa ni mazungumzo kati ya Owen na Lauren katika usiku wao wa kwanza kabisa kuishi kama mume na mke. Asubuhi ilipofika, Owen alijiandaa kwenda kazini. Kabla hajatoka alimwachia Lauren kadi yake ya benki na kumtaka atoe kiasi chote cha pesa kilichokuwa kimebaki kisha anunue kitanda, feni na baadhi ya vyombo vya ndani. Pesa itakayobaki waitumie kama akiba. Baada ya hapo Owen alimwaga Lauren kwa kumbusu kwenye paji la uso kisha kaondoka. Kwa hakika ndani ya zile siku mbili kila kitu kilikuwa ni kigeni kwa Owen. Kwa mara ya kwanza kabisa mtaalamu alijikuta akiwa anapanda daladala kwa kwenda kazini na alikuwa hajui hata nauli ni shilingi ngapi kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Baada ya muda dakika kadhaa alifanikiwa kuweza kufika kazini japo alichelewa kidogo kutokana na foleni. Alipofika tu kazini alienda kwa secretary kusaini kama ilivyokuwa desturi yao siku zote. Alipofika kwa secretary alivuta daftari ili asaini lakini alizuiliwa. Mr. Owen, bosi amesema ukifika tunaenda ofisini kwake kabla hujasaini. Secretary alimwambia Owen kauli hiyo. Kauli ya secretary ikamshtua na kumshangaza Owen kwani hakukuwa na mahusiano kati ya kusaini na wito wa bosi. Mtaalamu alianza kuhisi hali ya hatari. Bosi gani ambaye unanihitaji? Owen akamuuliza secretary. Madam J ndio maana kuhitaji. Secretary alimjibu Owen huku akiwa anamtizama kwa nyodo na dharau. Owen alishangaa sana kuona anahitajika kwenye ofisi ya meneja mwajiri. Kwa Madam J mwenyewe ndo Diana, na hilo ndo lilikuwa ni jina alilokuwa analitumia pale kazini kwa kuwa baba yake alikuwa anaitwa Mr. J Calvin. Owen aliamua kwenda moja kwa moja kwenye ofisi ya meneja mwajiri kuitikia wito. Alipofika alimkuta Diana akiwa amekasirika kuliko kawaida yake. Owen alimsalimia Diana lakini salamu yake haikuitikiwa.
Mtaalamu hakuna sababu ya kulazimisha salamu. Alichokifanya ni kwenda kwenye pointi kuu ambayo nimempeleka pale. Bosi, nimeambiwa kwamba na secretary nije hapa kukuona kabla sijasaini. Nimekuja kuitikia wito wako madam. Owen alizungumza kauli hiyo kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Shika hii barua, soma utaelewa. Diana alizungumza kauli hiyo huku akiwa anampatia Owen karatasi fulani. Owen alipokea ile karatasi kisha akaanza kuisoma taratibu kabisa, huku chembamba kianza kumtoka kwenye paji la uso. Barua ile ilikuwa na dhumuni la kuvunja rasmi mahusiano yaliyopo kati ya Owen na ile kampuni. Kiufupi ni kwamba Owen alipewa barua ya kuachishwa kazi. Boss, nimeshamaliza kuisoma na nimeelewa dhumuni la barua, lakini sasa bado sijaona sababu iliyofanya mpaka nifukuze kazi. Hivi kosa langu ni lipi hasa bosi? Owen, na mambo mengi sana ya kufanya muda huu, hivyo nenda kabidhi ofisi kwa mfanyakazi atakaye kaimu nafasi yako. Diana, kwa hiyo hii yote ni kwa sababu ya Lauren? Owen alimuuliza Diana. Owen, nimesema sina muda wa kuweza kujibu maswali yako. Naomba uondoke kabla sijakuitia walinzi hapa, maana unaniletea fujo ofisini kwangu. Wewe si unajifanya kama gentleman. Nenda sasa huko mtaani ukapambane na maisha kwa ajili ya kahaba chako hicho. Diana aliongea kwa hasira kali sana. Mimi nitaondoka Diana, lakini naomba tu unijibu swali langu moja tu. Hivi umeamua kunifanyia hivi kwa shinikizo la wazazi wangu au ni maamuzi yako mwenyewe? Owen akamuuliza Diana kwa upole kabisa. Unataka nikujibu sio? Okay. Haya ni maamuzi yangu binafsi kukufukuza kazi. Nenda sasa ukaoneshe ukidume wako huko mtaani. Nenda kachukue vyeti vyako ukaanze kuhangaika navyo huko kwenye ofisi za watu. Si unahisi kwamba maisha ni rahisi na ndio maana umejikabidhi tu mzigo usiokuwa na ulazima? Haya sasa kampambania mkeo. Diana, kumbe hata wewe unanichukia kiasi hiko. Ni kitu gani kibaya ambacho nishawahi kufanyia wewe Diana? Hebu niambie Diana, ni kitu gani kibaya ambacho nilichowahi kukufanyia kwako kuanzia kipindi tulichokuwa tupo kwenye mahusiano ya kimapenzi mpaka kufikia kwenye ushemeji? Hivi Diana, umesahau kabisa ule upendo ambao nilikuwa nakuonyesha kwako? Umesahau kabisa ile siku ambazo nilizokuwa nakufanya unafurahi? Umesahau kabisa ile siku ambazo nilizokuwa nakosa vipindi darasani kwa ajili ya kuweza kukuguza ulipokuwa mgonjwa? Licha ya kukupenda, mbona nilikuwa na huruma sana na wewe Diana? Mbona una huruma na mimi Diana? Hivi kwa nini hutaki mimi nifurahi? Diana, uliniacha katika kipindi ambacho ulijua kabisa ndo nilikuwa nakuhitaji, lakini hukujali kuhusu machozi yangu. Yale maumivu uliyokuwa unanipaga unaona kabisa hayatoshi kabisa, kwa hiyo unaamua kabisa kupiga kampeni za kuweza kuniharibia furaha niliyokuwa nayo kwa sasa. Kwa nini lakini unafanya hivyo Diana? Mbona mimi sikukuacha, ila ni wewe ndio mwenyewe ndio ambaye uliamua kuondoka na kwenda kuolewa. Wivu unatoka wapi sasa wakati tayari una ndoa yako? Anyway, kama shida na matatizo yangu yanakupa furaha, basi ongeza juhudi kwenye kampeni zako za kuniharibia. Naomba tu nikushukuru kwa kipindi chote tulichokufanya kazi pamoja kwenye kampuni. Nawatakia kila la heri katika utendaji wa kazi na uzalishaji kwa huduma bora zaidi katika nchi. Owen akazungumza kauli hiyo kisha akaanza kupiga hatua kuondoka kwenye ofisi ya Diana. Maneno ya Owen yalimgusa sana Diana mpaka kahisi maumivu ndani ya moyo. Alijikuta tena kukumbuka yale maisha aliyokuwa anaishi kule Marekani alipokuwa anasoma. Alikumbuka upendo wa dhati wa Owen kwenye zile siku alizokuwa anaumwaga. Mtoto wa kike alikuwa anadekezwa kwa kulishwa chakula na kunywesha mpaka maji, mpaka uji. Ni kweli kabisa, licha ya upendo lakini pia Owen alikuwa anamhurumia sana kila alipokuwa anapitia vipindi vigumu, hasa vipindi vya homa. Diana alijikuta anasutwa na nafsi yake mwenyewe kwa kumtamkia mabaya mtu ambaye alikuwa anaumia kwa ajili yake kwenye nyakati ngumu alizokuwa anapitia. Owen baba, hata mimi naumia sana kuona kwamba nakuchukia jamani. Hizi chuki nashindwa kuzuia kila ninapokuwa nakumbuka kwamba unapambana kwa ajili ya kumfurahisha mwanamke mwingine. Kiukweli kabisa sijui kwa nini napata wivu kwako wakati tayari nimeshaolewa na mbaya zaidi aliyenioa ni kaka yako. Diana alijisemea moyoni hiyo kauli huku akiwa anamsindikiza Owen kwa macho. Owen alianza rasmi safari ya kurudi kwa mke wake Lauren huku akiwa amepoteza ile kazi ambayo ilikuwa inampa nguvu na matumaini ya kuendesha maisha na kutaka kumpeleka shule Lauren. Wahenga wanasema wakati sahihi wa kujua upendo halisi wa mume ni pale tu mke anapokuwa mgonjwa, na wakati sahihi wa kujua upendo halisi wa mke ni pale tu mume anapopoteza kazi. Sawa eh? Ngoja tuone basi mambo yalikuwaje. Owen alirudi kwenye chumba alichokuwa naishi na kumkuta Lauren akiwa anaosha vyombo. Kwa Lauren alishtuka sana baada ya kumwona Owen akiwa amerudi asubuhi ile tena akiwa ni mnyonge kuliko kawaida. Tayari alikuwa ameshajua kulikuwa na tatizo kubwa sana kwa mwanaume wake. Owen hakuzungumza kitu, badala yake aliingia chumbani moja kwa moja. Ilibidi mtoto wa kike aache shughuli ya kuosha vyombo kisha akamfuata baba watoto wake ndani ili ajue kipi kinamsibu. Owen, mume wangu, mbona umerudi mapema na umekuwa mnyonge hivyo? Nini tatizo baba? Lauren akamuuliza Owen kwa unyenyekevu huku akiwa anampapasa pasa begani.
Unaliwaza namna ya kuweza kumjibu Lauren ili mradi tu asivunjike moyo na kuumizwa na ile taarifa. Unajua nini wife? Kule kazini hali si shwari. Kivipi tena baba? Yaani kwamba mimi hapa kule kazini nimefukuzwa kazi. Lakini usijali, nitatafuta tu kazi nyingine, maana mimi ni mtoto wa mjini na nina connection nyingi za kazi. Da, pole sana baba. Hili swala nilishaliona kabla hata haujatoka kwenda kazi. Nishajua hili kwamba linaweza kutokea kwako. Na yote ni kwa sababu yangu mimi, lakini nakuomba sana baba, haijalishi tutapitia changamoto kiasi gani, lakini naomba tu usinichukie mimi. Hii ni mipango tu ya watu kwa ajili ya kuweza kututenganisha sisi. Kwa hiyo naomba usiniache tafadhali, kwani nakupenda sana mwenzako. Niko tayari kuishi na wewe kwenye mazingira yote yale baba. Lauren aliongea kauli hiyo huku akiwa anatokwa na machozi. Lauren, mke wangu, sio kila unachokipoteza ni hasara. Je, unaikumbuka hiyo kauli? Owen akamuuliza Lauren. Ndio baba, naikumbuka vizuri sana kwa sababu mimi ndo ambaye nilikwambiaga hiyo kauli. Lauren akamjibu, basi tuweke imani zetu kwenye hiyo kauli mama. Mimi naamini kabisa kwamba nimepoteza kazi lakini sijapata hasara kwa sababu kuna kitu kikubwa zaidi Mungu ameniandalia. Wao wanahisi kwamba wamenikomoa kwa kunifukuza kazi, lakini wamesahau kabisa kwamba bado nina utaaluma na ujuzi mkubwa sana wa kufanya kazi sehemu yoyote ile. Naomba tuwe na subira tu mke wangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Nitapata kazi na yale malengo ya kupeleka chuo yatatimia tu. Sawa baba, nimekuelewa mimi. Kamwe tusiyumbishwe na vitendo vya wanadamu, kwani kwenye hii dunia mkubwa ni Mungu tu. Hivyo hili swala tulikabidhi tu mikononi mwake. Kila siku nitasali na kukuombea mume wangu ili tu upate kile ambacho unachostahili. Hizi changamoto za wanadamu ni kama tu ngazi ya kuweza kukupeleka kilele cha mafanikio. Siku zote nyota ili ing'ae lazima giza litande. Na imani kabisa Mungu wetu ni mwema na atakuwa yuko pamoja na sisi baba. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Owen na Lauren kuhusiana na sakata la Owen kufukuzwa kazi. Hivyo ndivyo Lauren alivyokuwa amepokea ile swala. Akiwa kama baba mpya wa familia ya Owen, hakutaka tena kupoteza muda. Siku ile akaandaa vyeti vyake vya taaluma pamoja na CV zake kwa ajili ya kuweza kuanza mchakato wa kutafuta ajira. Alianza kutuma maombi kwenye tovuti mbalimbali za ajira mtandaoni. Alituma maombi ya kazi kwenye taasisi nyingi nyingi tu kwa kiamini kwamba angepata nafasi kwenye moja kati ya hizo taasisi. Lakini pia hakuishia hapo tu. Siku iliyofuata aliondoka asubuhi na mapema akiwa ana bahasha yenye vyeti vyake na kuingia kwenye makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuomba kazi. Ilibidi afanye hivyo kwani aliamini fursa zimfuate mtu nyumbani badala yake zinatafutwa. Siku nzima mtaalamu alitembea kwa miguu kwa akiwa anaingia kwenye makampuni mbalimbali ya kazi kujaribu bahati yake, lakini sasa kila alipokuwa anaenda alikuwa anakosa nafasi. Waajiri walimwambia kwamba hakukuwa na nafasi ya kazi na wengine walimpa tu matumaini kwamba kama kampuni itahitaji wafanyakazi hapo baadaye basi atapigiwa simu. Owen hakukata tamaa kabisa, kwani alitumia takriban mwezi mmoja kutafuta ajira lakini hakufanikiwa kabisa kupata. Alituma barua kwenye kampuni mbalimbali lakini barua zake hazikujibiwa. Ilifika hatua alikosa mpaka nafasi ya kufanya kazi kwa kujitolea. Siku moja katika pitapita zake maofisini alikutana na mwajiri ambaye alimpa matumaini kidogo. Alimsifia Owen kwa kuwa na vyeti vizuri sana vya taaluma hiyo. Hivyo kama amemtaka siku inayofuata aende kwenye ile kampuni kwa ajili ya kuweza kumfanyia interview, na kama angefaulu basi angeweza kuajiriwa kabisa. Yule mwajiri alikuwa ni mwanamama mtu mzima hivi mwenye makamo aliyokuwa anagongana na mamake Owen. Kwa mara ya kwanza kabisa Owen alijikuta akiwa na furaha na kupata matumaini, kwani alikuwa anajiamini asingeweza kufeli kwenye interview. Taarifa ile Owen alimfikishia Lauren na Lauren akaonekana kupata matumaini kwa kiasi fulani. Mtoto wa kike alimwombea sana Owen afanikiwe katika ile interview na apate kazi. Kulikuwa kuna kila sababu ya kumwombea Owen apate kazi, maana tayari hali ya maisha ilishaanza kuwa mbaya pale ndani. Mume hakuwa na kazi na mke alisitishwa kwa muda kufanya ile biashara yake ya kuuza samaki mtaani. Siku iliyofuata Owen aliamka mapema sana kwa ajili ya kwenda kwenye interview kama alivyokuwa ameambiwa. Lauren akamwandaa mume wake na kumtakia kila la heri katika interview yake. Wote kwa pamoja walikuwa na imani kila kitu kingekuwa kipo sawa hiyo siku. Owen akaondoka na kuwasili kwenye ile kampuni ndani ya muda maalum aliokuwa amepangwa. Alipofika tu aliingia moja kwa moja kwenye ofisi ya meneja mwajiri. Meneja mwajiri alipomwona tu Owen alimkaribisha huku akitabasamu. Owen alikaa kwenye kiti kisha akamsalimia yule mwanamke kwa kumwamkia tu kwa kuwa umri wake ulikuwa ni mkubwa. Cha ajabu ni kwamba yule mama hakutaka kabisa shikamoo ya Owen. Owen alishangaa kidogo lakini hakutaka kujadili hilo kwa kuwa sicho kilichompeleka. Sasa kijana wangu, nilipitia vyema CV zako na nimeona zipo vizuri sana, lakini pia nataka kukuambia kwamba kampuni yetu ina nafasi moja tu na mpaka sasa hivi tumepokea maombi kutoka kwa watu takriban 50 ukiwemo wewe. Kati yao hao watu 50 kuna watu wengi wana CV na ma GPA makubwa kukuzidi wewe. Lakini sasa hii nafasi nataka nikupe wewe kwa upendeleo tu, tena bila hata kukufanyia interview. Nimekuchagua wewe kwa sababu kuna kitu kimoja tu ambacho nimekipenda kutoka kwako.
Mwajiri alizungumza kauli hiyo na kumfanya Owen ashtuke kidogo. Madam, ni kitu gani hicho ambacho umekipenda kutoka kwangu? Owen alimuuliza yule meneja mwajiri. Meneja mwajiri aliinuka kwenye kiti chake na kumsogelea Owen kwenye kiti alichokuwa amekaa. Alipofika akaanza kumzunguka kisha akamshika shavuni na kutelemsha mkono wake kidevuni. Unajua nini Owen? Wewe ni gentleman na handsome boy kweli kweli. Tangu jana nilipokuwa nimekuwa najikuta na kupenda mtoto. Nataka uwe boy wangu, unipe raha mimi. Endapo kama utakubali kuwa boy wangu basi nitakupa nafasi ya kazi na nitakuwa tayari kabisa kufanya chochote kile utakachokuwa unakitaka kwa pesa zangu mwenyewe. Yule manager alizungumza kauli hiyo kwa akiwa anaendelea kumchezea kidevu Owen. Owen akabaki akiwa ameganda tu kwa mshangao mkubwa sana huku akiwa haamini kile ambacho alikuwa anakisikia. Kwa umri na wadhifa yule meneja hakutakiwa kabisa kuweza kujidhalilisha kwa kijana mwenye makamo ya mwanae aliyokuwa amewacha nyumbani kwake huko. Owen aliwaza na kuwazua juu ya lile tukio lililokuwa linaendelea pale ofisini. Aliwaza ni maamuzi gani ambayo ingekuwa ni sahihi juu ya kauli ya yule manager. Kikweli kabisa kazi alikuwa anaitaka, kwani tayari hali ya maisha ilishakuwa mbaya kwake yeye na mkewe Lauren. Lakini sasa kumkubali yule mama ilikuwa ni sawa kabisa na kumsaliti Lauren. Kuvunja heshima kwa kina mama wote duniani pamoja na kuweza kujitafutia matatizo ya kiafya. Wakati Owen akiwa anaendelea kuwaza, yule manager alikuwa ameinamisha kichwa chake taratibu kabisa na kuanza kumpelekea mdomo Owen ili ampige busu. Owen aliganda tu akiwa anamtazama yule mama ambaye tayari alikuwa ameshazikaribia kabisa lips zake ili apate denda kutoka kwa mtaalamu. Kabla yule manager hajazigusa lips za Owen, Owen alikwepesha mdomo wake kwa kugeuza shingo. Pale pale Owen akainuka kwa hasira sana kwenye kiti. Kwa hiyo hutaki kazi sio? Manager alimuuliza Owen kwa hasira. Kazi nataka lakini sipo tayari kabisa kudate na wewe madam. Wewe ni sana mamangu kiumri hivyo sipo tayari kabisa kufanya hicho kitu ambacho nataka wewe. Owen alimjibu yule manager. Naona na nyota ya umaskini sana kijana wangu. Yaani mimi nakupa kazi na utamu kama kifungashio tu lakini wewe hutaki, kwa hiyo nataka nikusaidiaje sasa? Hivi nadhani kazi zinapatikana kirahisi rahisi sana. Okay, rudi nyumbani kwenu ukanyonye mtoto mzuri. Hii nafasi wataichukua vijana wenzako wanaojua kula mashangazi. Manager aliongea kauli hiyo kwa dharau sana. Owen hakuna sababu kuendelea kubaki pale ofisini, aliamua tu kuondoka bila kuzungumza neno lolote lile. Tukio lile lilimfanya Owen awaze njia nzima. Sasa Owen ndo aligundua kwa nini nchi imekuwa na changamoto kubwa sana kwenye sekta mbalimbali za uzalishaji wa huduma kwa jamii. Kumbe changamoto zinatokana na ukosefu wa watu sahihi kwenye hizo sekta. Viongozi wa taasisi wanaoajiri watu kwa kuangalia undugu, jamaa na rushwa. Rushwa ngono imekuwa ikitumika sana kama nyenzo ya kuweza kupatia ajira. Uzuri, urembo na shepu ni vitu vinavyotumika kumpa mtu ajira kuliko hata ujuzi na taaluma yake aliyoisomea kwa miaka mingi sana. Mwisho wa siku taasisi zinawacha watu sahihi wenye uwezo wa kuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Hivyo uzalishaji wa huduma bora kwenye jamii unakuwa ni changamoto sana. Hii ni kwa sababu taasisi zinakuwa zimeajiri wataalamu wasiokuwa na vigezo, no qualification expertise. Ubongo wa Owen ulifunguka na kujua sababu ya wasomi wengi kulalamika kukosa ajira licha ya kuwa na CV pamoja na GPA za juu kwenye vyeti vyao vya taaluma. Kwa mara ya pili tena Owen alirudi kwao kiunyonge sana baada ya kushindwa masharti ya interview. Hakumficha jambo lolote Lauren, hivyo alimweleza kila kitu kilichotokea kule alipokuwa. Lauren akamfariji Owen na kumtaka asikate tamaa wala kuvunjika moyo, ipo siku angepata tu kazi anayostahili. Kwa wakati ule ilibidi sasa Owen ajaribu kuangalia fursa nyingine tofauti na zile zenye kwenye makampuni. Mwanaume aliamua kufungia kabatini vyeti vyake vya taaluma na kuamua kuingia mtaani kutafuta riziki kwa kutumia nguvu alizonazo. Alijua kabisa kama ataendelea kuhangaika na kazi za kwenye makampuni basi maisha yangemwendea kombo. Mpaka kufikia muda ule hali ilishaanza kuwa tete upande wao. Huo mchango wa umeme tu ulishaanza kuwa changamoto upande wao. Tayari walikuwa wameshaanza kugombana na wapangaji wenzao kushindwa kununua umeme kwa wakati. Sio siri maisha ya Owen na Lauren yalikuwa ni magumu kiasi kwamba hata baadhi ya wapangaji walikuwa wanaonea huruma na wengine kuwacheka kabisa. Ni vile tu kujua kwamba Owen ametoka kwenye familia aina gani, ila laiti kama wangelijua basi wasingecheka kabisa. Ni rasmi sasa Owen alianza kuzurura kwenye machimbo ya kazi ili aweze kufanya kazi yoyote ili tu apate pesa ya kuweza kujikimu na maisha. Takriban siku tatu alizurura bila kupata dili lolote la pesa. Lauren alimuomba Owen amruhusu arudi tena kwenye biashara yake ya kuuza samaki mtaani ili wapate chochote cha kuweza kusukuma familia. Ilibidi Owen tu akubali kumruhusu Lauren afanye ile biashara. Kulikuwa na kiasi kidogo cha pesa kilichokuwa kimebakia kwenye akiba yao, hivyo Lauren alitumia kama mtaji.
Kila siku asubuhi kwenda baharini kununua samaki kwa wavuvi na kurudi nao mtaani kuwauza. Owen yeye bado hakukata tamaa kwenda mtaani kutafuta madili ya pesa. Baada ya kusota kwa siku kadhaa, hatimaye alipata chimbo la kazi. Alipata kazi ya kuosha magari kwenye eneo moja hivi maarufu sana kwa ajili ya shughuli hiyo. Mwanaume alianza kufanya kazi hiyo kwa kushirikiana na wenzake aliokuwa amewakuta na kumkaribisha. Walifanya kazi bila kujali status ya maisha aliyokuwa nayo hapo awali wala elimu yake. Hakumwambia mtu yoyote kwamba yeye ni mtoto wa kiongozi fulani wa siasa wala hakutaja elimu yake. Kwa mara ya kwanza kabisa msomi wa shahada ya uzamili, yani masters degree, na mtoto wa kiongozi mkubwa serikalini aliajiriwa kuosha magari ya watu. Owen aliishi vizuri na vijana wenzake pale kijiweni tu, na taratibu kabisa alianza kuyazoea yale maisha. Licha ya kwamba malipo yalikuwa ni madogo, lakini afueni ilipatikana kidogo kwa kuwa riziki ilikuwa inapatikana. Haba ya Owen na haba ya Lauren ilijaza kibaba cha familia. Kikweli kabisa Owen na Lauren walilizika na maisha yao, na kadri siku zilivyozidi kusonga ndivyo walivyokuwa wanazidi kupendana. Lakini sasa changamoto mpya iliibuka tena katikati ya furaha yao. Lauren alianza kuugua na kupelekea kushindwa kabisa kwenda kwenye biashara yake. Ikabidi sasa Owen awajibike kufanya shughuli zote za ndani, kumuuguza mwanamke wake na kwenda kibaruani kutafuta riziki. Kila siku Owen alikuwa anaamka mapema na kumwandalia mgonjwa wake chakula, kisha akawa anaenda kijiweni kwake kuosha magari ili familia isikose tonge. Siku moja Owen alikuwa yupo kwenye kijiwe chake cha kazi, lilikuja gari moja hivi la kifahari kwa ajili ya kuoshwa. Owen alisogelea lile gari kwa ajili ya kuweza kuliosha. Alichukua vifaa vya kazi ili aanze kuosha lile gari, lakini ghafla aliganda kama barafu. Aliganda punde tu kioo cha gari kilipofunguliwa. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Owen, Robinson na Diana. Ndani ya gari kulikuwa kuna Robinson na Diana. Owen aliwasalimia, lakini salamu yake haikuitikiwa, badala yake walimshangaa. Owen hakutaka kuwajadili sana, badala yake alifanya kazi yake ya kuosha lile gari huku akiwa anajisikia aibu kwa kiasi fulani hivi. Kwa namna Owen alivyokuwa amebadilika, Diana alijikuta akiwa anaumia na kujiona mkosaji kwa kitendo cha kumfukuza kazi Owen. Alijikuta tu mtu anapata maumivu ya tumbo baada ya kumuona Owen akiwa yupo katika ile hali. Na wakati tumbo la Diana lilikuwa limeshaanza kuwa kubwa, kwani tayari miezi kadhaa ilishapita tangu alipopata ule ujauzito. Kwa hiyo Owen alikuwa amechakana kupauka kweli kweli. Alibaki tu anaonekanika ni handsome kwa mbali, lakini ule utanashati wote ulishapotea. Diana alikosa ujasiri wa kuweza kuendelea kumtizama Owen na Robinson, akaendelea kumtizama mdogo wake tu akiwa anawaoshea gari. Baada ya dakika kadhaa Owen alimaliza kazi yake, alisogea dirishani kudai malipo kwa kazi yake. Robinson akamtizama Diana na kumwambia amlipe pesa Owen. Diana akatoa noti tatu za shilingi 10,000 kisha akampatia Owen. Owen alipokea kisha akaichukua noti moja akaiweka mfukoni, alafu zile mbili akarudisha na kuambia kwamba ile noti moja ndo halali kwa jasho alilokuwa amelitumia. Hakutaka huruma wala msaada wa mtu. Owen alitoka na kuacha wapendanao wakiwa wanamtizama. Robinson hakuongea kitu, badala yake aliwasha gari na kuondoka huku akiwa na hasira sana. Tangu dakika zile Owen alijikuta akiwa anakosa amani ndani ya moyo. Alijua kabisa kitendo cha Robinson na Diana kugundua mara anapofanyia kazi ni hatari sana kwa upande wake. Alihisi kuna jambo baya litatokea upande wake. Ni kweli kabisa vile alivyokuwa anahisi ndivyo ilivyokuwa. Siku iliyofuata wakati anafika tu kwenye kijiwe chake, kuna gari nalo lilikuwa linatoka. Alipoangalia vizuri ile gari alilijua vyema sana. Ilikuwa ni gari alilokuwa anatumia yeye kabla hajahama kwa wazazi. Owen alitupa macho kwenye kioo cha dirisha akaona kipara cha babake, wakati huo kioo cha gari kilikuwa kinamalizikia kufungwa. Hapo sasa Owen akajua kama mambo yashakuwa vijimambo. Alisogea pale walipokuwa wenzake na alipowafikia tu aliambiwa kwamba kuanzia muda ule hatakiwi tena kuonekana pale kijiweni. Alipojaribu kuuliza sababu ya msingi ya kufukuzwa pale kijiweni hakujibiwa. Bosi alimwambia tu kwamba Owen aondoke na hataki kabisa kuonekana tena. Kwa hakika ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Owen, kwani ile ndo ilikuwa ni ofisi yake iliyokuwa inampa pesa ya kujikimu yeye na mke wake. Owen alijua kabisa kwamba hakuna neno analoweza kuongea na kueleweka kwa kuwa tayari wazazi wake walishatia mkono kwenye ile ofisi ili kuhakikisha kwamba anafeli kila sehemu. Owen akaona ni bora tu aondoke, lakini kabla hajaondoka aliamua kuwashukuru wenyeji wake. Marafiki zangu, mimi nawashukuru sana kwa wema na upendo wenu mlionionyesha tangu siku ya kwanza kabisa mliponipokea na mpaka kufikia ile. Kikweli kabisa sina cha kuwalaumu marafiki zangu, kwa sababu najua hata nyie hamjafurahia kabisa mimi kuondoka. Nyie sio watu ambao mlionifukuza mimi, ila kuna mtu yupo nyuma ya hili. Huu ni mwendelezo tu wa vita ambayo niliyopigana tangu huko nyuma. Anyway, naombea tu kila la heri katika majukumu yenu rafiki zangu. Ni wakati mwingine kwangu kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Owen alizungumza maneno hayo kwa huzuni kubwa sana moyoni. Wale wenzake walijikuta wakiwa wanahuzunishwa sana na maneno ya Owen kwa kuwa walikuwa wanajua vyema hali zao.
Walijua kabisa kwamba mwenzao anaenda kukutana na msoto mwingine kwenye maisha, kwa kuwa jiji lilikuwa ni gumu sana kwa mtu asiyekuwa na ajira. Owen akaondoka pale kijiweni na kuanza rasmi safari ya kurudi nyumbani kwao. Hakupanda gari bali alitembea kwa mguu huku akiwa anatafakari hatima maisha yake na Lauren. Hakujua afanye nini ili azishinde zile changamoto. Tayari nyumbani alishamwacha Lauren akiwa mgonjwa na yeye ndo alikuwa anatumainiwa kupeleka tonge kwa mtoto wa kike. Kwa wakati ule hakuwa na pesa ya chakula na isitoshe kulikuwa kuna dawa alikuwa anatakiwa kazinunue kwa ajili ya Lauren. Owen alijikuta anapata stress akiwa yuko pembezoni mwa barabara akiwa anatembea. Wakati anaendelea kuwaza, ghafla kuna pikipiki ilitokea mbele yake. Owen akasogea pembezoni kabisa mwa barabara ili kuweza kumkwepa yule dereva, lakini walimfuata huko huko. Dereva alionekana kudhamiria kumgonga na kumvunja kabisa mguu. Ile fumba macho na kufumbua, Owen alijikuta yuko mtaloni, kwani tayari alikuwa ashapitiwa na tairi la pikipiki mguuni mwake. Leo yule jamaa alivyoona tayari amemgonga Owen hakusimama, badala yake aliongeza speed na kuondoka. Wasamaria wema waliokuwa karibu na eneo la tukio walimvuta Owen kutoka kule mtaroni na kumkagua majeraha mwilini mwake. Ni Mungu tena alikuwa ameweza kumnusuru Owen, kwani hakupata jeraha kubwa zaidi tu ya michubuko. Ile tairi la pikipiki alikumgonga bali lilikuwa limemparuza tu na kumsukumia mtaroni. Nguo aliyovaa Owen ilikuwa imechafuka kwa maji machafu ya mtaroni. Kijana kwa makini sana, maana inaonekana kwamba kuna watu wanakusakama. Yule bodaboda alikusudia kabisa kugonga, maana hakuwa na sababu ya msingi ya kuweza kufuata mpaka pembezoni mwa barabara. Ni dhahiri kabisa alikuwa amekusudia kuvunja viungo. Mshukuru tu Mungu wako amekulinda. Hiyo ilikuwa ni kauli ya moja kati ya mashuhuda wa ile ajali. Owen aliwashukuru wale wasamaria wema waliokuwa wamemtoa pale mtaroni, kisha akaondoka huku akiwa anachechemea. Alitamani kupanda dara lakini alikuwa amekosa ujasiri kwa kuwa nguo alizovaa zilikuwa zinatoa harufu mbaya sana ya maji machafu. Ilibidi atembee kwa miguu mpaka kwao licha ya kwamba kulikuwa kuna umbali kwa kiasi fulani. Alitembea kwa muda usiopungua nusu saa mpaka kufika kwao, na alipofika alimkuta Lauren bado akiwa amelala. Kwa mara nyingine tena Lauren alimshuhudia Owen akirudi nyumbani akiwa mnyonge sana, tena awamu hii alikuwa anachechemea kabisa huku nguo zake zikiwa zimechafuka na kutoa harufu kali sana. Mtoto wa kike alijikuta akiwa anapata nguvu ya kuweza kuinuka kitandani na kumtizama Owen kwa umakini. Ilibidi amuulize mume wake ni kipi kilichomsibu mpaka amekuwa yupo katika hali ile. Owen alimueleza Lauren kila kitu kilichokuwa kimetokea kule atokako. Kwa mara nyingine tena Lauren alikuwa amejikuta akiwa anamhurumia Owen na kumuomba msamaha kwa yale yote ambayo alikuwa yanamkuta. Lauren akajua kabisa kwamba Enda alikuwa ni chanzo cha matatizo yote aliyokuwa anamkuta Owen. Zile miiba zote zilizokuwa zinapandikizwa kwenye njia za Owen zilikuwa na lengo la kuweza kumkumbusha Owen aachane na Lauren, kisha muoe Juliet ambaye ndo alikuwa ni chaguo la wazazi. Lauren akamfariji Owen na kumwambia kwamba asikate tamaa na aendelee kupambana, kwani kadri anavyopandisha ngazi kuelekea kilele cha mafanikio ndivyo kilima kinavyozidi kuongezeka. Kwa Lauren alikuwa bado anaumwa na Owen hakuwa na pesa ya kuweza kununua dawa alizokumwambia ameambiwa na daktari. Alichokifanya ni kwenda kwenye chumba cha mpangaji mwenzake na kuamua kuweka bondi simu yake ili apate pesa ya dawa na chakula kwa ile siku. Makubaliano yalifikia na ndipo Owen alipokuwa amepata pesa ya kununua dawa za Lauren pamoja na chakula. Siku iliyofuata Owen aliamka asubuhi na mapema kisha akaenda kutafuta madili ya pesa barabarani. Mwanaume alienda kwenye soko moja hivi kubwa na maarufu sana ndani ya jiji. Alipofika pale akakuta baadhi ya vijana wakiwa wanafanya kazi za kushusha magunia kwenye magari yenye mazao kutoka shamba na kuingiza sokoni. Magari yalikuwa ni mengi sana na yaliyokuwa yamebeba mazao tofauti tofauti kama vile viazi, ndizi, mahindi, matikiti, nyanya na bidhaa zingine zitokazo shambani. Owen aliwafuata wahusika kisha akawaomba kazi ya kushusha magunia ili apate riziki. Kwa bahati njema ombi lake likakubaliwa, hivyo alivua shati na kufunga kichwani kama kilemba hivi kisha akaanza kupiga kazi. Kwa mara ya kwanza kabisa Owen alijikuta akiwa anafanya kazi ngumu ambayo hakuwahi kabisa kufikiria kama kuna siku angeweza kuifanya. Mpaka kufikia jioni tayari alikuwa ameshapata pesa, hivyo akarudi nyumbani akiwa na kifurushi mkononi. Tangu siku hiyo Owen alianza kufanya kazi hiyo na ilifikia hatua akaizoea pale sokoni. Alizoeleka sana na kujipatia marafiki. Kazi ilikuwa ni ngumu sana, lakini Owen aliona nyepesi sana kwa kuwa ilikuwa inasukuma gurudumu la familia japo kwa milo ya pasi ndefu. Bado kipato kikuboresha maisha, lakini angalau afueni ilikuwepo. Wenyewe waliendelea kufurahi na kumshukuru Mungu kwa kile kidogo alichokuwa na hapa. Wote pamoja waliamini kwamba yale yalikuwa ni maisha ya mpito tu, hivyo ipo siku Mungu angeweza kuwainua mpaka kufikia kwenye kilele cha mafanikio. Walizidisha sala na maombi kwa Mungu ili azidi kuwalinda dhidi ya maadui zao. Siku moja Owen akiwa pale sokoni anaendelea na majukumu yake, Alimuona kibaka akiwa anakwapua mkoba wa mwanamke mmoja hivi ambaye alikuwa yuko pale sokoni kwa ajili ya kuweza kununua zagazaga. Yule mwanamke alipiga kelele kuomba msaada, lakini kila mtu alikuwa busy na mambo yake, na ukizingatia sokoni kulikuwa kuna watu wengi sana, hivyo sauti za watu zilikuwa hazisikilizani kabisa. Kwa kuwa Owen alikuwa amemuona kibaka, akaamua kumuunganishia tu kwa nyuma. Alimkimbiza yule kibaka mpaka alipokuwa amemkamata. Alianza kukabiliana naye na mpaka akafanikiwa kumdhibiti na kumnyang'anya ule mkoba. Baada ya kuchukua ule mkoba, alirudi tena kumfuata yule mwanamke, lakini hakumkuta pale alipokuwa mwanzo. Owen akajaribu kuangaza angaza pale sokoni, lakini hakumuona kabisa. Alitoka nje ya soko akamwona yule mwanamke amefungua mlango wa gari na anataka kuingia ndani. Owen akamwahi kwa spidi yule mwanamke, kisha akasimama mbele yake huku akihema na jasho likiwa linamtoka kwa wingi sana. Shangazi, bila shaka ule mkoba wako. Hili soko lina vibaka wengi sana shangazi, hivyo unatakiwa kuwa makini sana. Yule mshenzi ameshazoea kuwaibia wateja mali zao, na hii sio mara yake ya kwanza kufanya vitu kama hivyo. Owen alizungumza hivyo huku akiwa anamkabidhi mkoba yule mwanamke. Yule mkaka akapokea mkoba ule chap, kisha akafungua na kukagua kama vitu vyake vyote vipo. Alikagua kwa umakini akakuta kila kitu kama alivyokuwa amekiachaga. Yule mwanamke akamtazama Owen kisha akasema, asante sana kijana wangu, nashukuru sana kwa wema wako, maana ndani ya huu mkoba kulikuwa kuna vitu vingi sana vya thamani ambavyo havikupaswa kabisa kupotea. Kiukweli kabisa nilichanganyikiwa sana. Nashukuru sana mwanangu. Mungu akubariki kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Sasa shangazi, vipi vitu vyako vyote vimetimia humo lakini? Ndio mwanangu, kila kitu kipo. Kadi zangu zote zipo na hata pesa pia haijapungua hata senti moja. Okay basi sawa shangazi, ngoja mimi nikuache, ila siku nyingine kuwa makini tu. Owen akazungumza kauli hiyo kisha akaanza kupiga hatua kono. Kijana, hebu subiri kwanza. Yule mwanamke akamsimamisha Owen. Baada ya kumsimamisha alifungua mkoba wake na kutoa noti tatu za shilingi 10,000 10,000 na kumkabidhi Owen huku akimwambia ile ni kama shukrani kwake tu. Huwezi amini yani. Owen alikata ile 30 ya Kitanzania licha ya kuwa na shida zilizokuwa zinamzidi umri nyumbani kwake. Shangazi, siku zote msaada sio kazi ya malipo bali ni kazi ya kujitolea. Nikiwa kama binadamu mwenye moyo nafurahi sana pindi ninapokuwa natoa msaada kwa binadamu mwenzangu alafu akaniambia tu asante kaka, Mungu akubariki. Kiukweli kabisa sipo tayari kupokea pesa za mtu ili hali sijamfanyia kazi yoyote ile ya malipo. Kwa hiki nilichokuwa nimekifanya kwako ilikuwa ni lazima tu nifanye tu kwa kuwa ulikuwa unahitaji msaada na mimi ni mwanadamu mwenye moyo wa kuweza kusaidia. Owen alimjibu yule mama. Dakika zile zile alitokea rafiki yake Owen ambaye alikuwa anafanya naye kazi. Yule rafiki akamwambia Owen kwamba kuna gari limeingia muda ule ule, hivyo wanatakiwa kuweza kushusha magunia. Yule mwanamke alivyosikia kauli ya yule mtu alimuuliza Owen anafanya kazi gani. Owen akamjibu kwamba yeye ni mbeba mizigo tu pale sokoni. Baada ya kuambiwa hivyo yule mwanamke akasema, sasa naomba nikupe kazi kwa leo tu kijana wangu. Mimi nilikuja hapa kununua matunda lakini nilisitisha zoezi langu baada ya kuibiwa pesa. Ila muda huu nataka tena kurudi hapo ndani hapo ili ninunue matunda kama nilivyokuwa nimepanga. Sasa kazi ninayotaka kukupa ni kunisaidia kubeba mzigo wa matunda na zagazaga zingine nitakazokuwa nimenunua na kuzileta kwenye gari. Nitakulipa kwa hiyo kazi. Yule mwanamke alizungumza maneno hayo kwenda kwa Owen. Owen akamtazama yule mwanamke kisha akamgeukia rafiki yake na kumwambia kwamba akamchukua mtu mwingine wakashusha huo mzigo uliokuwa umeletwa na gari. Yule jamaa aliondoka na alishajua kwamba Owen ameshapata dili jingine. Owen alimkubalia yule mama na kumwambia kwamba waingie sasa ndani ya soko. Wakati huo Owen alikuwa amechafuka kweli kweli, kwani alikuwa na mavazi ya kazi. Wote wawili waliingia ndani na yule mama alianza kuchagua chagua mazaga alizokuwa anazihitaji na kuziweka kwenye mfuko aliobebeshwa Owen. Walitumia takriban dakika 20 kuzunguka sokoni huku wakiwa wananunua zaga tofauti tofauti. Walipomaliza, Owen aliubeba mzigo na kupeleka mpaka kwenye gari. Asante sana kijana wangu kwa msaada ulionipa. Mwanzo nilisema kwamba nitakulipa, lakini kwa sasa hivi sihitaji tena kukulipa kwa kuwa najua hutaki malipo pindi unapotoa msaada. Naomba tu pokea hii hapa pesa kama shukrani yangu kwako. Haya sio malipo bali ni shukrani tu kwa kile ulichonifanyia. Lakini shangazi, unajua. Owen alitaka kuzungumza jambo lakini kabla hajamaliza kauli yake tayari alikuwa ameshawekewa pesa kwenye mfuko wa suruali. Yule mwanamke alijua kabisa kwamba Owen alikuwa anataka kukataa pesa licha ya kwamba alikuwa ana dhiki kubwa kwenye maisha yake. Kwa namna fulani yule mwanamke alimhurumia Owen, hivyo hakuona vyema kama angeweza kumwacha bila malipo. Kijana wangu, roho yako inanifanya nitamani sana kujua mengi sana kuhusu wewe, lakini muda wangu ni mchache sana. Kwa sasa hivi naondoka, ila nahisi wiki ijayo nitakuja tena hapa sokoni. Nitakuja kukuulizia kwenye kile kijiwe chenu kule. Si umesema naitwa Owen eh? Yeah, Owen ndio jina langu. Lakini ukifika pale niulizie kwa jina la Ola. Hilo ndio jina langu maarufu sana hapa sokoni. Ukiniulizia kwa jina la Owen hautaweza kunipata. Owen alimjibu yule mwanamama.
Baada ya mazungumzo hayo, yule mwanamke alipanda kwenye gari kwa ajili ya kuweza kuondoka. Kabla hajatoka, Owen alisogea kwenye kioo cha dirisha na kusema, "Shangazi, shukrani sana, Mungu akutangulie kwa kila jambo." Owen akamshikilia mwanamke kisha gari likaondoka. Ilikuwa ni halali kabisa kwa Owen kumuita shangazi yule mwanamke kwa kuwa alikuwa na umri mkubwa sana kama mama yake. Kitu pekee ambacho Owen aligundua kutoka yule mama ni kwamba alikuwa ni mtu mwenye pesa na roho nzuri sana. Owen alizihesabu zile pesa alizokuwa ameachiwa na yule mama, alikuta ni shilingi 50,000 zilizonyooka. Mtaalamu akashukuru sana na kujisemea moyoni, leo nitakula kuku na mke wangu. Baada ya kujisemea maneno hayo, alienda kijiweni kwa ajili ya kwenda kuaga wenzake na kurudi nyumbani kwao, maana tayari alishapata pesa. Aliaga wenzake kisha akawa ameenda kununua kuku mzima kwa ajili ya kula na Lauren wake, maana ni kitambo sana hawakula nyama. Kabla hajaenda kupanda gari, alipitia kwenye duka fulani vila viatu vya kike. Alipofika alinunua viatu kwa ajili ya Lauren wake. Ni viatu fulani vya Lauren alikuwa anavipendaga sana, na Owen alishamwahidi kwamba angeweza kumnunulia siku akipata pesa. Mwanaume alimnunulia kipenzi chake viatu kisha akaenda stendi kupanda daladala na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Kwa hakika siku hiyo alikuwa na furaha tele sana. Kumbe bwana sasa. Kule nyumbani siku ile Lauren alikuwa na mgeni. Mgeni huyo alikuwa ni mwanadada Juliet. Juliet alishafanyaga utafiti wa kutosha mpaka akafanikiwa kufahamu mahala walipokuwa wanaishi wewe na Lauren. Lauren hakuwa na kinyongo na Juliet, hivyo alimpokea na kumkaribisha ndani kwake. Siku Juliet alishinda na Lauren kutwa nzima huku akijadili mambo mengi sana kuhusu maisha. Juliet aligundua kwamba Owen na Lauren walikuwa wanaishi maisha duni na ya chini sana. Ni wanawake wachache sana wanaoridhikaga kuishi na wanaume kwenye hali duni kama hiyo. Juliet aliona kwamba atumie fursa hiyo kuweza kumshawishi Lauren aachane na Owen. Alichokifanya ni kumpa Lauren nafasi moja adimu sana ya kuuaga umaskini na kwenda kuishi maisha ya kifahari huku akiwa na nafasi ya kutimiza ndoto zake za kusoma. Juliet akamwambia Lauren hivi, "Lauren, nipo tayari kukupa kiasi chote cha pesa kama utakuwa tayari kumwacha Owen na kwenda kuishi mbali naye. Umesema kwamba bado una ndoto za kurudi darasani. Kwa hiyo basi mimi nipo tayari kabisa kukutafutia chuo na kukulipia gharama zote za masomo pamoja na pesa ya kujikimu mpaka pale utakapokuwa umehitimu masomo yako kwa ngazi zote. Sharti ni moja tu kwako, kubali kuachana na Owen. Lakini pia hata kama ukiamua kurudi kwenu Mwanza kule, nipo tayari kabisa mimi kwenda kukujengea nyumba nzuri sana, kukupa mtaji mkubwa sana wa biashara na gari la kutembelea. Ila sharti moja tu, achana na Owen. Hii ni nafasi moja adimu sana kwako. Endapo kama utaitumia vizuri, basi utabadilisha status yako ya maisha. Nipo hapa nasubiri jibu lako Lauren, na and the choice is yours. Take a risk or lose your chance." Juliet alizungumza kauli hiyo akimalizia kumpa chaguo Lauren akubali kujitoa mwanga au kupoteza nafasi ya adimu. Nye. Unaambiwa kwamba this is MV14. Ngoja tucheki msikilizaji. Unaambiwa kwamba ilichukua dakika moja hivi kwa Lauren kuweza kujibu kauli ya Juliet ambaye alitaka akubali kuachana na Owen. Ni kweli kabisa ilikuwa ni nafasi adimu sana kwa Lauren kuweza kubadilisha maisha yake kutoka kwenye umaskini mpaka kufikia utajiri. Inatokea kusoma ilikuwa inatimia endapo tu angeweza kubali kupokea ofa ya Juliet. Lakini sasa masharti ya Juliet ndo alimpa ugumu Lauren kukubali ile ofa. Swala kumwacha Owen lilikuwa ni gumu kuliko hata kupanda mlima Kilimanjaro kwa magoti. Kwanza kabisa Lauren alikuwa anampenda sana Owen kuliko hata ndoto zake. Pili, alikuwa anapendwa sana na Owen kiasi kwamba Owen alishagombana na wazazi wake kukubali kuishi maisha magumu kwa ajili yake. Lauren akaona kabisa kama angekubali kumwacha Owen kisa pesa alizoahidiwa na Juliet, basi usaliti wake ungekuwa ni mara 10 zaidi ya usaliti wa Yuda. Pigo ambalo angeliacha kwa Owen lingekuwa ni takatifu kuliko hata lile alilokuwa amepewa na mwanamke wake wa kwanza Diana. Lauren hakuona sababu ya kuweza kumuumiza mwanamke aliyekuwa ametoa sadaka maisha yake kwa ajili yake. Mwanaume ambaye aliamua kupambana ili tukuweza kutafuta maisha kwa ajili yake. Mwanaume ambaye alishaonesha nia ya kuweza kumsaidia na kutimiza ndoto zake katika masomo. Lauren hakuona sababu ya msingi ya kuweka kwenye mzani ofa ya Juliet dhidi ya penzi lake na Owen. Aliona kabisa kwamba penzi lao lilikuwa na uzito kuliko hata ile ofa. Alichokifanya ni kumtizama Juliet kisha akamjibu. "Juliet, kwanza kabisa nashukuru sana kwa nafasi adimu sana ulionipa. Lakini naomba tu niseme kwamba mimi sipo tayari kabisa kuipokea hiyo nafasi. Kwa sababu nina furaha sana kuishi kwenye haya maisha na mtu ninayempenda. Hizo mali, elimu na pesa hazitonipa furaha kama nitakosa nafasi ya kuwa na mtu ninayempenda. Katika hili nadhani hata wewe ni shahidi. Una elimu, pesa na mali, lakini bado huna furaha ya kumkosa mwanaume unayempenda. Kama ni pesa na mali, basi nitazitafuta pamoja na Owen wangu. Uzuri ni kwamba bado hatujakata tamaa na naamini Owen wangu atapata pesa za kuweza kunipeleka darasani. Haijalishi itakuwa ni lini, lakini nitasubiri tu.
Nitasubiri mpaka mume wangu atakapokuwa amepata pesa. Na naomba nikwambie kitu kimoja Juliet. Mimi hapa nampenda sana wewe. Na kama ikitokea basi tumeachana, ujue kabisa yeye ndo atakuwa ameniacha mimi na sio mimi kumwacha yeye. Hata kama ukinishikia bastola hapa muda huu na kuniambia kwamba nichague kifo au kuachana na Owen, basi utasikia tu sauti yangu ikisali sala zangu za mwisho. In my insane and foolish brain, Owen is alpha. And in my darkest heart is an omega. Kiukweli kabisa, mimi hapa, nampenda sana Owen. Hilo ndilo lilikuwa ni jibu la Lauren kuhusiana na ofa aliyokuwa amepewa na Juliet. Kauli ya Lauren ilimuumiza sana Juliet, kwani ilikuwa inazima kabisa ndoto zake za kuweza kumpata Owen. Kumbe wakati Lauren akiwa anamjibu Juliet kauli ile, Owen alikuwa yuko tayari ameshafika pale kwao. Alikuwa ameganda dirishani kusikiliza maongezi yale. Maneno ya Lauren yaligusa sana moyo wake vilivyo, kwani alikuwa amebeba tafsiri ya mapenzi ya dhati kabisa. Mwanaume alijikuta akiwa anatoka na machozi ya furaha baada ya kugundua kwamba hatimaye Mungu alikuwa amempatia mwanamke mwenye moyo wa subira. Subira sio kitu ambacho kila mwanadamu ameumbiwa. Mtaalamu anajiuliza tu, Juliet amepajuaje mara pale? Hakutaka kabisa watu wanaomfahamu hasa hasa wazazi wake na Juliet waweze kujua makazi yake, kwani hao ndo walikuwa wanampiga vita ili asiweze kufurahia maisha akiwa na Lauren. Owen alitoka pale dirishani kisha akaenda mlangoni kubisha hodi. Lauren alimruhusu Owen kuingia ndani, na alipoingia tu alimpokea kifurushi na kumkumbatia mume wake. Juliet alijisikia vibaya sana na wivu ulimtesa mno. Alitamani sana lile kumbatio angepatiwa yeye. Baada ya sekunde kadhaa Owen na Lauren walijitoa kwenye kumbatio. Hapo sasa mwanaume alianza kushughulika na Juliet kwa kuanza kumkaribisha kwa ukarimu sana. Ilibidi Juliet awe na heshima ndani ya himaya ya watu waliochagua kuishi kama wanandoa. Siku hiyo Owen na Juliet waliongea mengi sana, lakini kubwa zaidi lilikuwa ni la Juliet kumsisitiza Owen akubali kurudi kwenye maisha anayostahili kuishi na sio yale ya kimasikini. Juliet akamwambia Owen kwamba arudi kwa wazazi wake akaombe msamaha ili aendelee kutumikia tu nafasi yake kama mtoto wa kitajiri. Hilo swala Owen alilipinga na kulikataa kata kata. Baada ya kukataliwa, Juliet alimwambia Owen kwamba waungane kwenye biashara zake, lakini hata hilo Owen alilikataa. Alishajua ule ulikuwa ni mtego wa Juliet, hivyo hakuwa hatari kabisa kunaswa. Mwisho kabisa Juliet alimwambia Owen atampatia kiasi fulani cha pesa ili tu afanye biashara yake binafsi na aachane kabisa na kazi ya kuganga njaa huko barabarani. Hilo nalo pia Owen alikataa pia. Alimwambia Juliet kwamba alifanya maamuzi akiwa na akili zake timamu, alichagua yale maisha. Yale maisha anayofurahia sana, hivyo hahitaji kabisa huruma wala msaada wa mtu yoyote yule. Alitaka tu aendelee kupambana na biashara zake na sio kumfuatilia yeye. Huo ndio ulikuwa ni msimamo wa Owen dhidi ya Juliet ambaye alikuwa anataka kumsaidia kwa lengo la kudai fadhila hapo baadaye. Wakati watu wakiwa wanamuona Owen amefeli na kuyumba kimaisha, Owen yeye alikuwa anajiona amefanikiwa. Katika fikra zake aliamini kama mafanikio ni pamoja na kuwa au kuishi na yule unayempenda kwa dhati. Unaambiwa siku zilisonga na Owen akaendelea kufanya kazi yake ile ile ya kubeba mizigo sokoni. Lauren alipona kabisa na alikuwa anataka kuendelea na shughuli zake za kuuza samaki, lakini Owen akamtaka mwanamke wake abaki nyumbani ili apate muda wa kutosha wa kuweza kupumzika. Owen aliendelea kufanya kazi na kwa kudra za Mwenyezi Mungu riziki iliendelea kupatikana japo kwa mazingira magumu. Siku moja alipokuwa kwenye majukumu ya kazi alidondokewa na gunia la viazi mguuni. Ni bahati tu haukuvunjika ila mguu uliteguka na kumfanya ashindwe kuendelea na kazi. Siku hiyo akarudi nyumbani na alipofika Lauren akamchemshia maji ya moto na kumkanda mtaalamu. Mwanzo alihisi kwamba ni mshtuko tu wa kawaida, hivyo hawakuwaza kabisa kuhusu hospitali. Lakini siku iliyofuata mguu ulivimba na kumfanya Owen ashindwe kabisa kutembea. Hapo sasa waliamua kukusanya akiba yote iliyokuwa ndani kisha wakaenda hospitali. Walipofika hospitali, gharama za matibabu zilikuwa kubwa kuliko hata pesa waliokuwa nayo mfukoni. Kwa sababu za haraka haraka ilibidi waangalie rasilimali ya kuuza ili wapate pesa ya kugharamia matibabu yale. Owen akatumia simu ya Lauren kuweza kumpigia yule jirani aliyekuwa amemwekeaga bondi simu yake, kisha akamwomba amalizie kiasi fulani cha pesa ili ainunue moja kwa moja. Shida na matatizo alimfanya Owen auze simu yake yenye thamani ya shilingi 500,000 za Kitanzania kwa shilingi 120,000 tu. Jamaa alitumia shida za Owen kama fursa ya kujipatia mali kirahisi kabisa. Alijua kabisa Owen hakuwa na ujanja wowote ule katika lile. Baada ya biashara kufanyika, Owen aliweza kupata pesa za matibabu. Alilipia matibabu yote na walirudi nyumbani kwao siku ile ile. Lakini sitazama namna jinsi Mwenyezi Mungu alivyokuwa ni mtenda haki. Yule jirani aliyenunua simu ya Owen kwa dhuluma alidondosha na kuipoteza siku ile ile.
Takriban mwezi mmoja Owen alikuwa hawezi kutembea vizuri, hivyo hakutoka kwenda kutafuta riziki. Kwa kipindi hicho Lauren aliamua kurudi tena kwenye biashara, ila alianza kuuza mahindi ya kuchemsha mtaani. Hakuwa na mtaji wa kutosha wa kufanyia biashara ya samaki na ndio maana walilazimika kuweza kuhamia kwenye mahindi. Kiukweli kabisa kwa kipindi hicho Owen na Lauren waliishi maisha magumu sana. Maisha magumu kuliko kawaida, kwani biashara ilikuwa ni ndogo sana, hivyo haikuweza kabisa kukidhi mahitaji yote ya familia. Bili ya maji na umeme ilishakuwa mtihani sana kwao. Ilifikia hatua hata chakula kwao kilishakuwa changamoto. Hawakuwa na uhakika wa kula milo miwili kwa siku. Kwa hakika maisha yao yalitia huruma. Walishauza mpaka kitanda na kuanza kulala chini ili mradi tu waweze kupata pesa ya kula. Wakati Lauren anauza samaki mtaani alikuwa anatongozwa na watu tofauti tofauti wenye pesa zao, lakini mtoto wa kike hakuwa tayari kabisa kumsaliti Owen licha hali yao ya maisha kuwa duni sana. Alikuwa tayari kumvumilia Owen na kuamini kwamba ipo siku atapata pesa na watamiliki vitu vyenye thamani kama watu wengine. Owen yeye alikuwa anaomba Mungu amponye kabisa ili aweze kwenda kutafuta pesa. Mpaka kufikia muda huo alikuwa na mawazo kuhusu kodi ya chumba ambayo ilitakiwa kulipwa mwisho wa mwezi ule. Siku moja akiwa amekaa na Lauren wanakula zao ugali kwa sukari, ghafla simu iliita. Kwa wakati huo Owen alikuwa ameweka laini zake kwenye simu ya Lauren. Alipoangalia kutana namba ngeni, Owen alipokea ile simu kisha akasikia sauti upande wa pili ikisema, "Hello. Bila shaka naongea na Owen James." "Yes, ndo mimi mwenyewe," Owen alijibu. "Okay, mimi ni manager mwajiri kutoka kampuni ya SK Group. Tulishapokea barua yako ya kazi, hivyo basi Jumatatu ya tarehe 5 majira ya saa 2 kamili asubuhi tunakuomba ufike kwenye kampuni yetu kwa ajili ya interview. Njoo na vyeti vya taaluma yako pamoja na CV zako." Hiyo ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilikuwa inasikika kwenye simu. Baada ya maongezi hayo simu ilikatwa. Kwa hakika taarifa ile ilimshtua Owen na kumpa furaha ambayo hakutarajia kabisa. Sio Owen tu, hata Lauren pia alijikuta akiwa anafurahi na kupata matumaini mapya. Owen aliona miujiza imetokea upande wake, kwani hakutarajia kabisa kama angeweza kuitwa kwenye interview ya kazi katika ile kampuni. Tayari alishapita muda mrefu tangu alipokuwa ametumaga barua ya maombi ya kazi kwenye ile kampuni na alishakataga tamaa kabisa. Owen na Lauren walifanya sala na maombi ili Mungu awajalie katika jambo lile. Hiyo Jumatatu ya interview haikuwa mbali, ilikuwa ni siku mbili tu mbele kutoka siku ile. Na ilipofika Jumatatu, Owen aliwasili mapema kwenye kampuni huku akiwa anachechemea mguu. Alipofika tu alishtuka kuwakuta wenzake kama 50 na walikuwa wamefika kwa ajili ya interview ya kazi ile ile. Wingi wa watu ulimkatisha tamaa Owen na kuamini kwamba ingelikuwa ni vigumu kwake kuweza kupata nafasi kwa kuwa ni chache na mara nyingi zilikuwa zinatolewa kwa kujuana au rushwa. Meneja mwajiri alianza kuita jina la kijana mmoja baada ya mwingine kwenye chumba cha mahojiano, ni interview. Aliitwa mmoja baada ya mwingine mpaka pale Owen alipokuwa amesikia jina lake likiitwa. Owen alijivuta taratibu na kuingia ndani ya ofisi ya meneja mwajiri. Alipofika tu alitupa macho mbele, alijikuta na shtuka baada ya kuona sura ya meneja mwajiri. Si Owen tu, hata meneja mwajiri alishtuka sana baada ya kuona sura ya Owen. Hakuna mtu ambaye alitegemea kama angekutana tena, kukutana kwenyewe kwenye mazingira kama yale. Huwezi amini yule meneja mwajiri ndio yule mwanamke aliyesaidiwa na Owen kule sokoni baada ya kuporwa mkoba wake na kibaka siku za nyuma. Hii unaambiwa ni MV14, yani My Valentine. Tunaongelea tarehe ya 14 ya mwezi wa pili, ndio siku halisi ya Valentine. Na hapo inakuwa ni mwisho wa sehemu hii hapa ya 6, msikilizaji. Ambacho unatakiwa kufanya ni kutokukosa kuungana nami katika sehemu ya 7, tukiwa tunaelekea mwishoni tu hapo sehemu ya 8 ndio itakuwa mwisho wa simulizi tamu ya mapenzi inayokwenda kwa jina la My Valentine. Mimi director na mtunzi ni Heredi Souza. Muite Insanity Genius au muite Silent Killer. Tukutane sehemu ijayo.